Utekelezaji. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza utiifu, lakini kadhalika tumesimama kwenye uchamungu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nataka tushirikiane leo ndugu zangu katika kutazama jambo muhimu ambalo katika maisha yetu lau tutaliacha hili, basi inawezekana ikawa hakuna tutakachokifanya. Nalo kila mmoja lau atapata bahati ya kuulizwa kwa namna moja ama nyingine, hivi katika nchi yako hii ya Tanzania, wewe unayemuona shekhe mwenye mawaidha mazito, mawaidha yake matamu, mawaidha yake yenye kuvutia, lakini mawaidha yake yana athari kubwa katika kumbadilisha mwanadamu kuliko shekhe mwingine yoyote hapa nchini kwetu, inawezekana kila mmoja akatoka na jawabu lake. Lakini vile vile hata kama jawabu swali hilo litaongezwa kasi kwamba je, kwa dunia unayemuona shekhe mawaidha yake hayo yanavutia na mawaidha yake ni mujarabu kweli kweli kuliko mawaidha ya shekhe yoyote ulimwenguni, ni nani huyo? Basi kila mmoja yawezekana akatoka na jawabu lake. Labda nitoe mfano mfupi tu. Kwa mfano, kwenye nchi yetu ya Tanzania wako mashehe wengi tu maarufu ambao walillahi alhamdu wanafanya kazi kubwa katika kutoa dawa mbalimbali, na inawezekana niwataje tu kwa mfano, kuna baadhi ya watu wakiulizwa, wewe unayemuona shekhe ambaye mawaidha yake ni mazito, mawaidha yake yanaelimisha, mawaidha yake yanabadilisha kwa haraka sana kumbadilisha mwanadamu kuliko shekhe mwingine yoyote, basi inawezekana wako watakaosema, mimi namuona bwana Shekhe Nurdini Kishki, walillahi alhamdu, mawaidha yake bwana, ukiyasikiliza kama haujabadilika basi huwezi kubadilika tena. Lakini kuna mwingine anasema hapana, Sheikh Kishki mbele ya Athman Muallim, hapana, Athman Muallim ndio mwenyewe, mawaidha yake ni mujarabu kuliko mawaidha ya mtu mwingine yoyote. Lakini mwingine akasema hapana, mawaidha ya shekhe wetu wa mkoa Shekhe Walidi Alhadi, huyu bwana mawaidha yake walillahi alhamdu, ukimsikiliza kwa makini au unamuelewa sana. Basi kila mmoja yawezekana akamtaja shekhe wake anayemuona kwamba anamuelewa, mwingine Kipozeo, mwingine nani. Lakini leo nataka nikupeni msingi wa jawabu la pamoja. Ukiulizwa shekhe nani mwenye mawaidha ambayo yana athari zaidi katika kumfanya mwanadamu aweze kufanya mabadiliko katika matendo yake na aende katika matendo ambayo yanayohitajika yeye ayatende kwa ubinadamu wake na kwa Uislamu wake namna unavyomuelekeza, yupi huyo? Ukiulizwa basi usisahau kusema shekhe wa nchi yetu, shekhe wa dunia nzima, mwenye mawaidha mazuri kuliko wote ni shekhe anaitwa Shekhe Kifo. Hilo ndio jawabu lako. Shekhe Kifo kwanza ni shekhe ambaye wala hahitaji uchawa na mtu yoyote. Shekhe Kifo ni shekhe ambaye yuko serious na kazi yake. Shekhe Kifo. Na kwa nini tuseme Shekhe Kifo? Kifo kinaweza kikawa shekhe? Naam. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na maswahaba akawaambia kuhusu kifo, anawaambia kafaa bil mauti waidha, umauti unatosha, Shehe Kifo anatosha kuwa ni muwaidhi Aliyoifanya, anachukua ndoo yake ya maji, anakwenda bafuni, anaoga mwenyewe. Akimaliza anakwenda katika begi lake au kwenye sanduku lake, anajichagulia nguo anayoitaka ya kuivaa, anavaa mwenyewe. Kisha huyo anatoka kuelekea kwenye harakati zake. Lakini mara baada ya kufa, unaona kwamba kila kitu atafanyiwa. Kama alikuwa anaoga, leo haogi, ataogeshwa. Lakini pia kama alikuwa anavaa mwenyewe, leo havai mwenyewe, atavalishwa. Lakini pia kama alikuwa anachagua hata aina ya nguo za kuvaa, leo atachaguliwa na watu nguo wanazotaka wao kumvalisha, hizo ambazo watakazomvalisha. Lakini pia hata kama ilikuwa anatoka mwenyewe kuelekea mahala anapopataka yeye, leo watambeba watu wampeleke mahala wanapopataka wao walipomwandalia, sio walipopandaa yeye mwenyewe. Lakini pia atakwenda kulala mahala ambapo sio pale alipojijengea mwenyewe, alipopandaa mwenyewe. Watakwenda kumlaza watu mahala ambapo wamemwandalia wao, sio nyumbani kwake tena, nyumba aliyojenga mwenyewe ili ahamie na hii, hapana. Watamchagulia mahala. Kwa sasa wewe mahala pako pa kuishi ni hapa, ndio kumfukia na ule mchanga na kumwachia tuta lile la mchanga, watu wakatawanyika waondoke. Wewe hujatosheka tu hapa, hujasoma tu, labda hata kujiuliza, kwani huyu mpaka anafanyiwa haya, amekufa akafanyiwa haya, ina maana huyu alikuwa na makosa gani yaliyomkosea Mungu mpaka Mungu akamhukumu hivi? Na wewe uliobaki hai una mambo gani unayomfanyia Mungu yanayompendezesha mpaka akakuacha mpaka muda huo bado uko hai? Ni kwa sababu ya mambo gani? Utaona kwamba ni zamu tu, bado zamu yako haijafika, bali yeye zamu yake imeshafika. Ndugu zangu watukufu, kifo ni shekhe mwenye mawaidha bora sana ya kuweza kumbadilisha mtu kuliko kitu chingine chochote. Na kama haujatosheka, mawaidha ya kifo hayajakutosheleza, umefiwa labda, tujalie labda wengine waliofiwa na wake zao, lakini inawezekana wako wanawake waliofiwa na waume zao, wakifikiria miamala yao wakati wako pamoja. Lakini pia inawezekana kuna baadhi ya wengine wamefiwa na watoto zao, wakifikiria miamala yao walikuwa wanacheza nao watoto hao. Lakini wapo ambao wamepoteza kaka zao, dada zao, wakifikiria miamala yao walikuwa pamoja. Lakini wapo ambao waliopoteza wazazi wao, wakifikiria miamala yao walikuwa pamoja. Leo hawapo na hawatokutana tena, labda mpaka na yeye afe au akutane naye kwa njia ya ndoto, katika utaratibu ambao usiokuwa rasmi wa kuweza kufanya naye muamala wowote. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mazingira haya lau tutayasoma vizuri, kwanza tutaepuka yale masihara na mizaha ambayo wakati mwingine tukihudhuria kwenye misiba tukaona kama ni sehemu ya fasheni fulani, tukayafanya yale tunayoyataka sisi, tukasimuliana tunayoyataka sisi, wala tusifikirie juu ya huyu mwenzetu ambaye sasa kashafikwa na jambo hili. Hatuwezi tukafanya michezo hiyo. Lakini sasa hivi kwa kuwa mawaidha haya yameshaondoka katika akili zetu, mawaidha ya kifo yameshaondoka katika nyoyo zetu, mawaidha ya shehe kifo yameondoka kabisa katika maisha yetu, wala hatuathiriki na chochote. Inafika wakati mpaka yale maneno ya mashehe wa kawaida yanabaki kuwa ni fasheni, ni fasheni tu. Na ndio maana mtu anatengeneza uchawa kwamba yeye bwana, yeye ni mfuasi wa shehe fulani. Shehe mwingine hawezi kumsikiliza hata kama ataongea ya maana, kwa sababu yeye sio shehe ambaye anayemfuatilia. Matokeo yake yale maneno yenye maana na nini yaliyomuelekeza kwenye mambo mazuri yakawa yasimsaidie chochote, kwa sababu aliyosema sio shehe wake. Haya matatizo yamezaliwa kwa sababu ya kuacha athari ya shehe kifo. Tukichukua athari ya shekhe kifo, tutathamini maelekezo ya shekhe yoyote muda wa kuwa yanatuelekeza kwenye kheri. Hatutobaki katika mazingira ya uchawa kwamba mtu, mimi shehe wangu fulani akisema fulani basi ndo hayo. Mwingine akisema fulani, akisema huyo bwana mtu fulani huyo, kwa sababu anafahamu fulani huyo. Tumefikia hapo kwa sababu gani? Hatujawaidhika na shekhe mkubwa, shekhe namba moja duniani ambaye anaitwa shekhe kifo. Ndio matatizo mengine yanajitokeza.
Angalia uzito wa kifo, uzito wa kifo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo yeye linamkuta hilo janga la kifo, maradhi yamemzidi, ilifika wakati anamtuma binti yake Fatima, anamwambia niletee kibeseni cha maji. Bwana mkubwa analetewa kibeseni cha maji, anachovya mkono wake, anajinawisha usoni, anachovya mkono wake, anajinawisha usoni. Jasho linalomtiririka si jasho la kawaida. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini namna anavyohangaika, Fatima anamtazama, anamuonea huruma baba yake, namna anavyotaharuki kwenye jambo hili. Lakini wakati huo anachovya mkono na kujinawisha usoni kwake, ana maneno anayoyasema, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambiaje? Allahumma hawwin alayya sakarati almaut, ewe Mola wangu wa haki, na kuomba kwa hisani yako unifanyie wepesi, unishushie alau temperature ya kilevi cha kifo. Shehe huyu bwana si shehe wa kawaida, nipunguzie hii hali ninayoiona. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima anayasikia yale maneno na anaona taharuki ambazo anazopitia baba yake, mpaka Fatima yanamtoka maneno, anasema maneno yafuatayo: wa karibahu likarbika ya abatahu, ewe tabu iliyoje inayokufika baba yangu, naiona naishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, baba yangu, tabu unayopitia nayoiona hapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa maneno ya faraja mwanawe Fatima, anamwambiaje? La kariba liabika ba'da al-yawm. Ni sawa kwa sasa unaniona napitia kwenye tabu kubwa, kwa sababu ndo staili ya huyu shehe alivyo. Shehe Kifo staili yake wala haji katika namna ambayo ya kukupetipeti. Shehe Kifo hapetipeti mtu, hii ndo staili yake. Lakini baada ya kumalizika jambo hili, hautoona tena kuna tabu yoyote itakayomfikia baba yako. Hili la mwisho. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa lugha ya Kizaramo wanasema, je, mimi na wewe ambaye ni mbugira mbugira, kwa lugha ya Kizaramo mbugira mbugira, sisi hatuna mbele wala nyuma, yaani ndio hivyo, pangu pakavu tia mchuzi, ibada zenyewe za kuungaunga. Wewe ushawahi kufikiria kwamba siku yako ya kifo itakuwaje? Ushawahi kufikiria kwamba maumivu na machungu utakayopitia siku ambayo unatokwa na roho? Wewe ushawahi kufikiria hayo? Sasa wakati unadharau Shehe Kifo mawaidha yake, na kwa bahati nzuri kuna watu wengine wamewahi kuuguza wagonjwa wakawakatikia mikononi mwao. Taharuki anazozipata mgonjwa wakati ambapo anakaribia kukata roho, kuna watu wameshuhudia, wamewapakatia wagonjwa wao hivi kifuani, anahangaika, nitoe hapa bwana, nitoe kwenye godoro nilaze pale chini kwanza, bwana nitoe hapa mara niweke pale, mara hapa hapa fai bwana, niwashie feni, mara feni halifai, nitoe niweke barazani. Kila sehemu anapataka yeye. Lakini mara kaagiza hiki, ukimwagizia chakula hiki, mara nataka nikile kitu fulani, ukimletea, ukimwekea mdomoni, asikitaki toa. Watu washatupa gharama. Watu wampitia katika maisha hayo mpaka matokeo yake mwisho anakata roho. Mwingine anatoka kitandani mpaka chini, namna ya harakati zinazomkuta pale, anaruka mpaka chini, anaanguka, yupo katika hali ya sakaratul maut. Je, hivi wewe hii hali yote unaona ni fasheni tu kwamba huyu kama vile anakuchezea mchezo wa sinema vile anaigiza? Haujapata ibra yoyote, hujafikiria chochote, wewe hujapata kubadilika na jambo lolote. Kama hautobadilishwa na Shehe Kifo, hakuna atakayeweza kukubadilisha. Shehe yoyote, hata kama atashuka Jibrilu akuambie maneno, hutomsikiliza, kwa sababu mawaidha ya maneno hayana athari kama mawaidha ya vitendo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nakumbuka tena mmoja katika wanawachuoni wakubwa anaitwa Abul Atahiya.
Lakini wakati analia akawa anafikiria Sheikh Kifo namna mawaidha yake yalivyokuwa makubwa. Akawa anasema maneno, anamsemesha mwanawe hali ya kuwa amelala yuko kitandani, kashafariki. Anamwambia, bakaituka ya Aliyu bidam'i aini fama aghna albukau alayka shay'a wa kanat fi hayatika li idhatun wa anta alyawma aw'adhu minka hayya. Alikuwa anamwambia maneno haya, mimi bwana, nimekaa kila nikijitahidi kukaza siwezi kukaza, nikajikuta kwamba mchozi unatiririka katika macho yangu. Lakini wakati huo kila nikifikiria mchozi unaotoka katika macho yangu, machozi yanayotiririka kutoka katika macho yangu hayakusaidii chochote kwa sasa. Ma aghna albukau alaika shayya, kilio ninachokilia kwa sasa na machozi yanayonitoka sasa hayakusaidii chochote. Sasa kinachoniliza si kwa sababu kwamba kilio changu kikusaidie, bali kinachoniliza ni haya yafuatayo: wakanat fi hayatika li idhatun, katika uhai wako yalikuwa mawaidha yote yanatoka kwangu kukuelekeza, mwanangu fanya hivi, acha hivi, mwanangu watu hawaishi hivi katika jamii, mwanangu unatakiwa hivi na hivi na hivi, mwanangu ishi na watu vizuri, mwanangu Mungu anataka hili. Muda wote mimi nakupa mawaidha, mawaidha yote yalikuwa yanatoka kwangu mimi. Sasa leo naona mabadiliko, ndio kinachoniliza. Leo ninayaona mabadiliko. Yapi hayo? Wa anta al-yawma aw'adhu minka hayya, leo wewe ndio umekuwa mtoa mawaidha mkubwa kwa kila aliyekuwa hai. Yaani mawaidha sasa imebadilika, kila aliyekuwa hai anakuja kujifunza mawaidha kupitia kwako wewe. Hiko ndicho ambacho kinachoniliza. Zamani ilikuwa mawaidha yote yanatoka kwangu kukupa wewe mwanangu, lakini leo wewe ndio mtoa mawaidha kwa watu wote waliokuwa hai. Kila anayekuja anapata mawaidha kupitia wewe. Ili jambo nikikaa nikifikiria ndio naona linaniliza. Abul Atahiya, haya ni maneno yake alipofiwa na mtoto wake anaitwa Ali. Bado naendelea kurudi kwenu mimi na nyinyi. Hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli tunajifunza chochote kupitia shekhe huyu anaitwa Sheikh Kifo? Je, mangapi yashakufika yashakupita kwa kuondokewa na wapendwa wako mbalimbali? Umebadilika au umeendelea kung'ang'ana tukaona kana kwamba wale waliishiwa tu na majambo yao? Ndugu yangu, kama haukubadilishwa na Sheikh Kifo, Sheikh Kifo mawaidha yake ni hodari sana kuliko shehe mwingine yoyote. Hakuna wa kukubadilisha. Maneno ya kina sisi hayana athari yoyote kwako kushindwa mawaidha ya Sheikh Kifo. Ndugu zangu watukufu, mmoja naye akasema, wa kullu mri'in yawman sayarkabu kariha ala an-na'shi a'naqa al-ida wal aqarib. Mmoja akasema, jamani, mukae mkijua kwamba kila mtu ipo siku atapanda juu ya tuksi ambalo sisi tunaliita jeneza, atapanda juu ya gari hiyo, tena hali ya kuwa ni mwenye kuchukia, lakini matairi yake yatakuwa ni miguu ya watu. Yeye wakati huo akawekwa kwenye mabega, tena mabega ya maadui zake na wale wa marafiki zake wa karibu. Hawezi kugoma. Yule adui yake aliyogombana naye kwa muda mrefu alikuwa wazungumzi, siku ile atakuja, atabebwa, atamweka begani, na wala hakatai, bwana achana na mie bwana, mie na wewe hatusemi, tuna muda mrefu. Hawezi kukataa, hawezi kugoma. Kila mtu hiyo hali itamfikia, ipo siku. Ushawahi kuifikiria hiyo siku au bado unaendelea kukomaa? Lakini pia ndugu zangu watukufu Waislamu, mmoja aliwahi kusema katika miongoni mwa kanuni za sheria, kwenye Uislamu kuna kanuni za sheria. Katika moja Wanasema watu wa sheria, al-ishtighalu bighairi al-maqsudi i'radun 'anil maqsudi. Hiyo ni kanuni ya sheria. Ukimwona mtu anashughulika na lile ambalo sio kusudiwa kwenye maisha yake, sio kusudiwa lake, basi maana yake kushughulika na hilo ni kupoteza lile ambalo ndio kusudio lake. Unalipoteza kusudio lako. Unapomwona mtu amefika katika eneo la msiba akawa hana habari kabisa, kama ni dalali basi yeye ndio kuuza na kununua nyumbani, yani yuko busy na mambo yake. Kama sijui nani mfanyabiashara, yeye anafikiria tu kuuza na kununua. Kama sijui ni mwalimu, anafikiria tu mitihani ya wale watoto wake kule, wanafunzi wake, wala hafikiri kabisa na jambo hili, hana. Basi kwa kuwa kusudio lilikuwa ni watu kuwaidhika kwenye msiba, na mtu akaamua kujishughulisha na jambo ambalo sio kusudio, lazima apoteze kusudio. Ndio unawakuta watu wana relax na hawana wasiwasi wala vicheko, hawana tatizo. Na inawezekana mtu ameondokewa leo na ndugu yake, basi ile kwanza kwanza tu hapo anapata mawaidha mawili matatu, unaona bwana, baada ya siku tatu kashampotezea yule. Wengine wanasema ishapita ile dua ya tatu kule, watu wamemaliza pale asubuhi chakula maandazi wamemaliza, kashajishukuru alhamdulillah. Yeye hakupata mawaidha yoyote baada ya kuondokewa. Zaidi tu kuna bora nimshukuru Mungu, tuna pengo hapa, ndio hivyo, kazi yake Mungu haina makosa. Ndio kazi yake Mungu haina makosa, ni sawa, lakini wewe unajifunza nini? Ndio tatizo hapo. Umejifunza nini kupitia hilo? Ndugu yangu Muislamu, kumbuka kwamba unaposhughulika na lile jambo linalokuhusu, basi utabaki katika kufaidika na jambo lako. Ila ukishughulika na jambo lisilokuhusu, lazima upoteze lile linalokuhusu. Hata kama mwanafunzi wakati amepelekwa masomoni, akifika kule akakutana na marafiki muda wa darasani, basi wanakwenda huko magegeni, mara wanazurura huko na nini, wenzake wanasoma. Maana yake kitakachokuja kuzaliwa ni kupitwa na masomo na mwisho wake kufeli, kwa sababu anachokifanya sio makusudio yaliwafanya wazee wake wampeleke hapo, lazima afeli. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yangu wa darasa yangu, mimi napenda iwe fupi, lakini iwe ina natija kwa wale ambao wasikilizaji, kama watakuwa wako makini. Darasa yangu napenda iwe fupi, sababu mimi sio dai, sio mtu wa mawaidha, mimi mwalimu tu wa kusomesha anaona. Ndugu zangu watukufu, mwisho kuna msemaji alipata pa kusema, mata anta fi lahawin wa fi la'abin wal mautu nahwaka yahwi fatihan fahu. Huyu bwana anauliza, bwana wewe ndugu yangu, hivi mpaka lini wewe bado umeendelea kung'ang'ana tu na mambo ya kipuuzi Mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Ndugu zangu watukufu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, fursa ulionayo itumie mapema. Kama kuna cha kutoa katika baadhi ya iko ambacho Mungu amekupa, basi toa mapema. Mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hajafikwa mmoja wenu na shee kifo, kwa sababu akishafikwa na shee kifo kitakachokuja kuzaliwa ni nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atakuja kusema kutaka haya madai ambayo hayana faida kwake muda huo. Mungu we, naomba unipe muda kidogo tu, ni hata sekunde 5 6 zinanitosha kabisa kwenda kufanya mema, tena zinanitosha kwenda kutoa sadaka, na mimi niingie katika orodha ya watu wema, alafu mwambie Bwana Israeli aje kuchukua roho, haina shida. Mungu anasema wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu Bwana hana kawaida ya kuichelewesha nafsi ya mtu yoyote muda wake utakapowadia. Kwa hivyo fursa ulionayo ya uhai, umewaona wenzako wamepoteza maisha, jifunze wewe yule, kwa sababu muda wake ushaisha, kwa sababu utengeneze yakini ambayo itakayokusaidia. Kwa kumalizia, yakini ziko tatu, zishike hizo zikusaidie katika mabadiliko, ili umuone shehe kifo ana msaada gani katika maisha yako. Kuna yakini inaitwa ilmu yaqini, kuna yakini inaitwa ainul yaqini, na kuna yakini inaitwa haqul yaqini. Yakini inaitwa ilmu yaqini ni kile kitu ambacho unaambiwa haujakiona. Kuna moto, kuna pepo, mtu akiingizwa kaburini kuna adhabu, hujaona. Wewe utakiwa uamini, uwe na yakini, na hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Imani maana yake alladhina yu'minuna bil ghaibi, kuamini usiyoyaona. Lakini yakini ya pili inaitwa ainul yaqin, ni jambo uliloliona kwa macho yako mwenyewe, ikiwemo shehe kifo, ni mawaidha makubwa yaliyokupa uyakini kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Umakini lazima uwe nao, kwa sababu unashuhudia, unaona kila kitu. Lakini hakul yaqini ni yule mtu anasubiria mpaka limfike mwenyewe ndio aamini, ah, kumbe lipo mpaka limfike. Sasa kwenye kifo ukishasubiri mpaka kikufike, ndio hiyo utaomba angalau dakika 2 3 ukafanye mema ili na wewe uingie katika orodha ya watu wema. Haliwezekani. Jipange sasa. Shehe kifo
Ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi.